Karibuni darasani. Leo tutasuka yeboyebo nzuri ambayo ni bob style kama hii ambayo unaiona. Jina langu mimi ni Farida Othman. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni sana sana sana. Hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Sawa sawa. So, tuende darasani. Tutaanza kwa kukata mstari ambao utakuwa umenyooka. Upande huu nitakuonyesha kwa mbele inavyokaa. Tutaanza kwa kusuka na nywele nyembamba kabisa. Tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili, nitaongezea rasta. Nitaongezea rasta, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili, lakini nitatembea kidogo kwa ajili ya kupata ncha kama hiyo ambayo unaiona. Kwa hiyo kwenye upande wa ncha utatembea at least hata paka hata mara sita, mara saba. Sawa, yaani utasuka mara moja, mbili, tatu, nne, tano, sita au saba. Sawa, usitembee mbali sana. Baada hapo utakwenda kuongezea rasta. Kama kutakuwa kuna nywele imejiibia, basi make sure kwamba unazitoa kwa sababu ukiziacha zitakuharibia muonekano wako. Utaongeza rasta, utasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, utaongeza rasta mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa wale ambao ni wenyeji nadhani hii system inafahamika. Sawa sawa. Kwa wale ambao ni wageni, basi make sure kwamba unapoongeza rasta utasuka mara ya kwanza, mara ya pili utaongeza tena rasta. Tutaongeza rasta mpaka pale ambapo tutahisi kwamba nywele yetu imelingana, nywele yetu inatosha. Kama unahisi ni mbovu sana kwenye kuongeza rasta, nywele hazilingani, mistari hailingani, basi unaweza ukawa unahesabu. Labda mstari huu nimeongeza mara sita, huu mara sita, huu mara sita, kwa hiyo utaangalia urahisi wako. Lakini ukiwa vizuri kwenye kukadiria pia it's okay, hakuna kinachoharibika. Sawa? Okay, mimi naomba nikukumbushe jambo moja la msingi kwa wale ambao ni wanafunzi wetu jamani, unatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi. Karibuni sana chuoni kwetu, chuo kimesajiliwa. Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Hatukufundishi tu kusuka au hatukufundishi tu kupamba maharusi na vitu vingine, bali tunakufundisha kufanya kazi yako kwa ufasaha. Tunaelewana? Kuna mtu mwingine anaweza kawa anasuka vizuri lakini is not professional. Unaelewa? Tunakufundisha jinsi gani ya kuwa professional, jinsi gani ya kumanage wateja wako, jinsi gani ya kuifanya kazi yako ionekane ya thamani. Tunaelewana? Kwa sababu unaweza ukawa unasuka vizuri lakini end of the day wateja unaopata yani ni kawaida, unaishia wateja wa bure, wateja 2000, 3000, lakini ukiangalia kazi yako ni nzuri na ya thamani. Tunaelewana? Tutaipa thamani kazi yako. Sawa sawa. Karibuni sana chuo cha urembo na ususi. Ada ni kuanzia shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000 kwa mwanafunzi ambaye anasoma kozi nzima ya salon. Ukihitaji ile kozi ambayo ni complete, unasoma na unapata certificate yako vizuri kabisa. Namba ni hizo ambazo unaona kwenye screen. If you are, tunaendelea. Kwa hiyo tuendelee kuisuka nywele yangu vizuri. Sawa, kindly nakukumbusheni kusubscribe hii channel, ina vitu vingi sana. Yaani kama unatamani kujua urembo, kama unatamani kujua ususi, subscribe hii channel, hautojutia muda wako. Instagram Farida Makeup Artist na Farida Beauty Academy. Sawa sawa. Yeah. So, wakati naisuka hii nywele nitakukumbusha kitu kidogo. Ukijaribu kuangalia mistari yangu mimi, mstari wa kwanza ni huu mstari ambao umekunja kama kona hivi. Alafu mstari wa pili nikasuka mstari ukarudi chini. Mstari wa tatu ni ule ambao umeenda nyuma. Mstari wa nne ni huu ambao umeshuka, ambao ni mstari wa pili upande wa chini. Mstari wa tano ni ule ambao umeshuka ambao tuliusuka mara ya kwanza kabisa, na mstari wa sita ni huu ambao nimeupichanisha. Kwa wale wa mikato, make sure kwamba unazingatia hilo. Sawa sawa. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga na group letu, utalipia shilingi 12,000. Namba ni hiyo ambayo unaona kwenye screen. Sawa, umeshafanya mazoezi yako, umeshajifunza kwenye channel nyingi sana, unataka marekebisho. Tunaelewana? Lipia 12,000 basi tutaendelea kurekebishana, tutaendelea kufundishana kwenye group. Baada hapo nitahamia upande wa pembeni. Upande wa pembeni nitasuka kama mkasi, wengine wanaita criss cross. Yani zinakuwa kama zimepishana fulani hivi. Sawa. Kwa nywele yangu mimi sample yake ni hii ya huku pembeni ambayo unaiona tayari nimeshaisuka. Alafu baada hapo nitakata mstari wangu katika sehemu mbili kama hizi ambazo unaona.
Baada ya hapo nitasuka mstari ambao utakuwa ni katikati. Nimeusuka wa katikati huu, kisha nitakwenda sasa kuchukua mstari wangu ule ule kule wa juu nitaugawa na wa chini nitaugawa, alafu nitaanza kusuka hivi. Nitaanza na rasta tu kawaida, nitasuka kwa ajili ya kupata ncha, nitaongezea rasta, nitasuka, nitatembea kidogo kama nilivyokueleza pale awali kwa ajili ya kupata ncha. Tunaelewana? So baada ya kupata ncha yangu vizuri tu ndo nitaendelea na hatua nyingine. Kwa wale ambao ni wanafunzi jamani, unatamani kujua kusuka, unatamani kujiendeleza kwenye ishu ya saluni kwa ujumla, karibuni sana chuoni kwetu, hutojutia muda wako. Tunaposema sisi tunafundisha, basi huwa tunamaanisha. Tunaelewana? Mtu mwingine anaweza kukwambia jamani, hivi hichi ninachokiona online na live ni hichi hichi. Labda nikwambie tu, unachokiona online ni seme ni asilimia chache sana ya kile ambacho utakiona live. Yaani live vitu ni vizuri na ni vingi zaidi ya hivi ambavyo unaviona. So baada ya kusuka upande wa chini nitakwenda kuunganisha na upande wa juu kule ili tuipate hii criss cross. Kama ukiangalia mstari wa chini umeenda umekutana katikati pale alafu ukashuka. Alafu wa juu hivyo hivyo. Sawa? You see ninachokifanya wapenzi wangu. Tunaelewana? Ya, kwa nitapandisha vile alafu nitasuka hivi. Kuna wale wana tabia ambao ameshaona hivyo na ishamaliza anaruka, akiruka tu video unakuta video imeshaisha, hujui tuliendelea vipi. Kwa hiyo unapoamua kujifunza basi take your time. Chukua muda wako, jifunze, angalia video mara ya kwanza, mara ya pili, nenda kafanye mazoezi. Ukiangalia video juu juu, wajua huwezi kuangalia tu kitu mara moja hapo hapo ukakimaster, si ndio hivyo? Kwa hiyo usiangalie video juu juu, angalia mara ya kwanza, mara ya pili, jirekebishe, kisha ndo tutaendelea. Sawa sawa, tunaelewana? Okay. So baada ya hapo ndo maana nikamwambia usiruke. Unaweza ukajikuta chini umesuka mistari, kumbe sisi tunasuka knotless. Baada ya hapo upande wa chini huku tutasuka knotless. Mteja wangu leo ana nywele ni natural, ni nyingi, ni zimejaa, kwa hiyo yeah, hivyo. Kwa wale ambao mna nywele zenu nyingi, msiwe na wasiwasi mkasema jamani, mimi nitasukwa kweli, jamani nitapendeza kweli. Naomba nikutoe wasiwasi, tutakusuka vizuri. Wateja karibuni sana, wanafunzi karibuni sana. Wanafunzi wangu wa online class, lipia shilingi 12,000 tuweze kufundishana. Tunaelewana? 12,000 yako, namba yangu mimi ni hii ambayo unaona kwenye screen. And international student, you have to use the number start with +255. Yeah. Sawa wapenzi. Kwa hiyo nitasuka kama hivi, alafu mwishoni sasa tutakwenda kumalizia, sababu nilikwambia tunaweka bob style. Kwa hiyo upande wa bob nitakwenda kuweka urembo kama huu. Nitakurahisishieni. Nimekuwa nikiwafundisha njia rahisi rahisi sana za kuweka urembo na vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na urembo kwa ujumla. So make sure kwamba wewe ni mtu ambaye unajifunza na sisi kila siku sisi tutakufundisha kitu kipya. Yaani kila inapoitwa leo tutakufundisha kitu kipya. Kwa hiyo sasa ni wewe jukumu lako kutenga muda wako kuweza kujifunza nasi. Sawa? Vitu ni vingi vya kujifunza, mambo ni mengi unapaswa kuyajua. And finally tutakwenda kuichoma na nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho wa siku hii ya leo. Final touch ni hii hapa. Umeona dada alivyopendeza? Umeona alivyopendeza jamani? Wateja wetu, hii nywele shilingi 40,000 ni kila kitu juu yetu, yani all inclusive. Tunaelewana? Kila kitu juu yetu. Tumefanya makeup, wala wateja ya makeup karibuni sana. Tunafanya makeup aina zote, tupo Tegeta Azania. Booking namba ni hiyo hiyo ambayo unaona kwenye screen. Tunaelewana? Yes. Final touch hii hapo. Kama una swali na chochote niandikie kwenye comment, hakikisha una like na kushare na watu wengine. Mimi ni Farida Othman. Nikukumbushe tu subscribe channel hii kwa mambo mengi mazuri zaidi. Asante na tukutane wakati mwingine.